Nishakwambia afya yangu. Yule mzee Msue alinipa kitu matata.
Kwa hiyo imekuwaje?
Yule mhalifu wangu yule tayari nimeshamnasa.
Eh?
Eh, unashangaa?
Kweli? Kweli?
Ai, nishamnasa. Wewe ni kila siku mimi nakwambia unashindwa kunielewa. Twende upate mke.
Eh?
Yule anaweza kukupa mke mzuri. Eh. Yule anaweza kukupa mke mzuri. Eh. Dawa zake ziko vizuri kwa sababu mimi kaninasia mtu wangu. Mahindi nilikuwa nimemaliziwa kabisa, yani alikuwa ameisha.
Bwana njoo mimi nikuelekeze tu. Mimi mambo ya kishirikina shirikina sijui nganga nikatafute nge kupitia daa mambo mimi sina. Kama wewe umefanya mambo kwa faida yako, haya huyo mwizi yupo wapi? Uliomkamata wewe ndio unangopea mimi hapa, umenikamata mwizi yupo wapi?
Sasa wewe hata nikikuonyesha unaweza kukubali?
Sasa ndio mambo unasema sisi akishirikina shirikina.
Eh, basi achana nayo.
Nionyeshe nimuone wewe hapa, wewe unaniambia haya mpaka niwe na macho haya nini yani?
Sasa hivi anahangaika.
Unamaanisha nini?
Usiwe na wasiwasi.
Unaamba nsiwe na wasiwasi wakati leo siku ya tatu sijamuona ndugu yangu.
Ni kweli damu mzito kuliko maji, na mimi naelewa kama wewe yule ni ndugu yako, ila ni kutoa hofu, na ndio maana nikaanza kutanguliza kwanza uwe na kifua. Ndio maana nikakwambia uwe na kifua, nilikuwa na maana hii. Mimi jana nilikuwa natoka hapa kwenda zangu kwa mzee Pakiti.
Ndio.
Sijui unanielewa? Kwanza nahitaji uwe na masikio unisikilize ili mradi kikuingie.
Nakuelewa. Nakusikiliza vizuri. Ndio.
Sijui unanielewa? Nilikuwa natoka hapa naenda zangu kwa mzee Pakiti barabarani kuja kuchukua nguo yangu kwa fundi.
Ndio.
Nilivyokuwa nakwenda kule, kufika njiani kutana na bwana Kichingololo pale shambani kwake.
Ndio.
Kuna shamba la mahindi pale mazuri tu.
Ndio, napajua hapo.
Unapopata? Mimi nikatoka nikaenda zangu hivi. Nikamkuta mzee Kichingololo, kuna majambo alikuwa anayaweka pale shambani kwake. Sijui umenielewa? Majambo hayo aliyokuwa anayaweka, anasema kuna wezi wanamuibia shambani kwake. Lakini mimi kile kitu alivyokuwa ananisimulia na ile hali nilokuta nayo, alikuwa kwenye ghadhabu sana. Kurudi nakuta ndugu yako Eriki amenasa pale shambani.
Unasemaje?
Iko ndio kilichomkuta ndugu yako Eriki.
Unataka kuniambia Eriki amenasa?
Subiri ndugu yangu, ndio maana nikakwambia inahitajika uwe na moyo. Ukweli wote ukitaka basi nenda ndugu yangu kwa mzee Kichingololo atakugea ukweli. Ila ndugu yangu mimi usinitaje. Umenielewa ndugu yangu? Mimi usinitaje. Hiyo nimekutetea kutoka na wewe ndugu yangu Usama, tunaishi vizuri.
Ina maana unataka kuniambia mpaka sasa hivi ndugu yangu yuko hapo au vipi?
Manake yeye pale nilivyomwacha mimi, manake yeye kamchukua pale. Kuna majambo manake ukifika kule ndio utajua. Mimi hapo nimekupa hiyo dondoo ndugu yangu, huo ndio ukweli uliokuwepo. Mimi hapo sina lingine ndugu yangu. Bwana Usama. Basi mimi basi poa ndugu yangu, haina shida.
Bwana mimi nimekuelewa. Haina noma.
Basi poa. Ila usiwe na wasiwasi kaka.
Fresh. Haina tabu.
Haya kaka.
Nishakuelewa.
Na Aisha.
Analeta mambo ya ajabu sana kwa nini? Hivi acha.
Wewe na wewe.
Odi Odi ya pili.
Karibu. Karibu.
Habari zenu?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Leteni habari.
Salama.
Mambo yanasemaje?
Asante.
Habari hapa mzee.
Hamla au vipi?
Salama kabisa.
Uzima upo?
Uzima upo?
Salama kijana.
Kwema kabisa.
Eh, kama kawaida.
Ah.
Eh, karibu vijana.
Haina tabu.
Eh, kigoda kile pale.
Haina tabu, haina tabu.
Eh.
Ndo hapa.
Ndo hapa hapa tushafika hapa tayari sasa hapa.
Kigoda kile pale, kaeni. Kaeni. Karibuni sana.
Atakaa hamna tabu ila mimi niko nakuhitaji kidogo.
Namsubiri.
Eh, bila shaka.
Tusogee kidogo.
Hela yangu, hela yangu.
Sio unaenda kwa jambo gani kwenyewe?
Kuna jambo gani huko afya?
Ah, we twende wewe bwana, ushakuwa mtu mzee sasa
Eh?
Hela yangu, hela yangu.
hivi bwana, we sogea.
Ah, sasa kule nasikia hela yangu.
Njoo tuongee kwanza mzee bwana, wewe ushakuwa mtu mkubwa.
Nenda kamsikilize, nenda kamsikilize labda na wazo.
Hawa vijana siku hizi wana matatizo.
Nenda kamsikilize.
Haya bwana.
Bwana, mimi nimepotelewa na mdogo wangu.
Mdogo wako? Nani huyo?
Eliki.
Twende tukaongelee kule.
Na siku ya tatu leo sijamuona.
Basi twende tukaongelee kijana pale. Sawa?
Basi.
Twende. Yule dogo ameniita. Maana mimi namuita mdogo sababu ni mdogo wangu, ni mdogo wako wewe, wewe sio mdogo wangu. Nataka nikuonyeshe sasa kile nilichokuwa nakwambia. Wale ndo wamefuata yule mtu niliyekuwa nakwambia.
Yo mwizi.
Ehe. Sasa hivi nataka ujionee kwa macho mzee Msuya alichokifanya.
Sio kuzalilika hapa shehe wangu.
Subiri.
Oh.
Subiri.
Ai, si basi.
Sasa kijana, umesema kwamba kuna jambo uliokuwa umenitia kule.
Ndio.
Sikupenda tuliongelee kule. Naomba uniambie.
Bwana, hiyo habari mimi nimesikia.
Umesikia? Aha.
Kama ndugu yangu amenasa, sio kama amenasa, ina maana mfano mfupi kama nimesikia, ina maana kama wewe umenunua mtego sijui sehemu gani, sijui sehemu gani, sijui sehemu gani, mimi sijui.
Hivi wewe kijana wewe, haujavuta mabangi bangi yako wewe kuja kwangu hapa kunitukana?
Mimi niko timamu kabisa.
Uko timamu?
Ndio maana sikuja hapa na mapanga, sikuja hapa na matusi, sikuja hapa, nimekuja Huyu ni shemeji yangu, huyu ndo mkeo huyo Iliki.
Huyu nani? Ndio mke. Aliondoka lini mme wako?
Mume wangu tangu juzi ametoka nyumbani kwa kuniambia anaenda kutafuta mboga sokoni. Alivyoondoka ndo mpaka huu simuoni nyumbani. Hivyo hapa nimetoka kwa shemeji, shemeji naye amekuja kuniwakia macho juu, anataka hela yake. Huyo shemeji mdogo hapo James. Tumetoka hapa tukaenda kwa shemeji kwenda kumfuata bwana shemeji atuambie huyu ndugu yake kamuona wapi.
Hivi nyinyi mna akili timamu? Mlikuwa mjui mdogo wenu kwamba ni mdogo wako wewe ni mwizi?
Sisi ila tulijui kama mdogo wetu mwizi, labda kama kaiba ndo itabidi wewe ndo akutuambia.
Wewe umekaa na mdogo wako muda mrefu, haujui kwamba yeye ni mwizi?
Ukawa tufatani.
Kwa fatani. Na wewe mwanamke hajawahi kuleta vitu vyovyote kwako. Unataka nini?
Mimi namtaka mume wangu tu hapa, ndo kitu cha muhimu.
Kawaite ndugu zako wote.
Huyu anataka ndugu zake. Wakati ndugu zake ndio nyinyi hapa, mke wake, wewe kaka yake na mimi jamaa yake. Undugu gani anataka hapa?
We, nani wewe?
Sisi tushakamilika tayari bwana mzee. Hebu tuoneshe ndugu yetu au tugee ndugu yetu sisi tuondoke.
Na wewe ndugu yangu nasemaje?
Mjomba kaa hapa. Mjomba baba amenipa maelezo mengi ambayo mengine ndio yanaanza kujitokeza. Wewe kuna jambo liniambia.
Ndio.
Na hawa wanataka ndugu yao. Na mimi nielekeza kitu ambacho nilichikipinga, nilipinga mimi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo waoneshe ndugu yao ili waondoke hapa. So makea atakuwa mengi hapa. Na sifa itasifika sifa mbaya hapa.
Ng'ombe aliyesimama yupo?
Mimi sijawahi kumuona huyo ng'ombe aliyosimama. Sijui akati anapanda.
Basi ngoja nikuonyeshe kile nilichokuwa nakwambia kila siku.
Sawa.
Ndugu yenu mmemkalia hapo.
Mmemkalia? Mzee bwana. Yuko wapi?
Amekaa, yuko hapo.
Mbona tutaliona gogo hapa?
Hili sio gogo hili.
Gogo hilo sasa.
Hili sio gogo.
Mzee bwana, tusivunjiane adabu, hili si gogo hili.
Subiri sasa niwaonyesheni.
Mzee.
Umeona? Umeona?
Iliki.
Usimuongeleshe. Usimuongeleshe. Sawa? Wote nyamazeni. Inuka.
Iliki.
Mume wangu.
Komesha wizi. Umeona? Huyu ni mwizi wa mahindi. Amenibia shambani kwangu, nikajua ni ngedere.
Wewe Iliki.
Mume wangu nyumbani umekosa nini wewe?
Umeona? Wewe mwanamke nikwambia.
Kwani wewe njaa kitu gani Iliki? Mbona unafanya mambo ya ajabu?
Huwezi kulima?
Haya, nendeni.
Hebu twende huko. Bwana mzee bwana, mimi shukrani bwana.
Nashukuru mzee, tunashukuru.
Hebu tangulia.
Ndugu yangu, umeona?
Bwana shukrani bwana, ndugu yangu haina tabu, mimi nashukuru.
Mwambie ache wizi.
Bwana nisikilize mimi.
Wizi ni mbaya ndugu yangu.
Shukrani, mimi nakushukuru wewe, ina maana kwa kunifuatia ndogo wangu, maana nilifadhaika kwa kweli.
Haya, we nenda. Na wewe unayedai hela nenda.
Mzee shukrani.
Unaambiwa unasikia ndugu yangu.